Lakini kumekuwa na ongezeko la utengano wa wanafamilia. Utasema namna gani? Watu wana mahusiano kimwili, lakini kihisia hawako pamoja. Watu wako kitandani pamoja, huyu ana simu, huyu ana simu. Sasa unasema ni nani wanayepaswa kuongea naye, aliyeko huko au aliyeko karibu? Kwa hiyo familia, wazazi na watoto, ule ukaribu umepungua kabisa kwa sababu ya matumizi ya simu. Watu waangalie hata wanapokuwa mezani wanachakula kula chakula ni hivi na hivi. Kuna siku moja niliangalia mama mmoja kuna mtu alitaka kutoa fundisho kwenye mitandao ya kijamii, anafundisha. Watu wamekaa wako wana watoto, baba, wanafanya ile wanaangalia kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja yuko busy. Mama akasema hawa watu nitawashughulikia. Akaja akafunika chakula, kama mliwahi kuona, akafunika sufuria, ameziweka hapo mezani, akaanza kuwatengea kwenye sahani. Amechukua, anawawepia mawaya, masimu, anaweka kwenye sahani. Ni kuambia kwamba kuleni hicho kama ndio chakula mnafikiria. Maana huyu mama atakuwa alikuwa ameshafika mbali kimahusiano. Kwa hiyo watu wa mbali wanatufaidi zaidi na familia inapata masazo. Yaani hatuna nafasi kabisa na familia.